Je, unawaza kuhusu kesho? Haujui kesho itakuwaje? Biblia inasema katika Methali mlango wa 6 mstari wa 34, msijisumbukie kwa ajili ya kesho, kwa maana kesho itajisumbukia yenyewe. Na pia tukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 33 mstari wa 25 inasema, kadiri ya siku zako ndivyo zitakavyokuwa nguvu zako. Na pia Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 9 inasema, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Kwa hivyo ndugu yangu, anza kuwa na tumaini, usikate tumaini, usiache kumtumaini Mungu, usiache kumwamini Mungu. Kuwa na tumaini na uamini ya kwamba kesho yako Mungu anaijua. Kesho yako itakuwa njema kushinda sasa. Huenda sasa unapitia majaribu, unapitia matatizo, umekata tamaa, hujui ufanye nini. Nataka nikupe tumaini ya kwamba kesho yako Mungu anaijua na anaenda kufanya jambo. Endelea kumtumaini Mungu, endelea kumwamini Mungu, usikate tamaa. Pia tia juhudi katika kutafuta. Si tu unangoja Mungu wakati Mungu anakungoja. Pia unatia bidii katika kuamka na kuchangamka kwa ajili ya kutafuta riziki. Fungua akili yako, waza jambo ambalo unaweza fanya ili kujipatia riziki, ili kupata kazi. Inahitaji utoke uende uulize, uliza hizo ofisi, na ukiwa na makaratasi yako, hata kama una makaratasi, kwa imani, unaenda kwa imani tu, Mungu anaweza fanya jambo. Chukua hatua ya imani na Mungu atakutendea. Tafadhali, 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 never give up. Usikate tamaa. Tumaini Mungu, maana Mungu hajawahi shindwa, hatawahi shindwa.